Yes, tetesi nyingi sana za usajili wa Msuva zimeonekana kuwa kipaumbele kikubwa sana kwa Tanzania kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikimtaka Simon Msuva ni miongoni mwa wazao ambao wamekuwa na status kubwa kwelikweli na ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Timu ya Yanga Sports Club imekuwa ikihusishwa naye, lakini pia timu ya Simba Sports Club imekuwa ikihusishwa naye, lakini pia Azam FC na yenyewe imekuwa ikihusishwa naye. Wengi wamekuwa wakiweka mpunga kila kukicha, lakini hapa na pale, lakini pia msimamo mmoja tu wa Simon Msuva ni kwenda kuchezea nje ya Tanzania, iwe nchi yoyote, lakini pia ni nje ya Tanzania. Yeye mwenyewe binafsi ameamua kujitangaza kimataifa zaidi na anakuwa na uwiano sawa na mchezaji kutokea hapa Tanzania amekuwa kitamba kwelikweli huko nje kwelikweli, namzungumzia Mbwana Samatta. Sasa rasmi taarifa kufikia popote ulipo duniani, na imeonekana kwamba Yanga wamejaribu, wamepikiwa ama wamepitwa na timu ambayo rasmi kabisa wamemtangaza hapa ndugu yetu, namzungumzia Simon Msuva kujiunga na timu hiyo ambayo ipo nchini Algeria. Timu hiyo inaitwa JSKablyie kutoka kule Algeria. Miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuwa na status kubwa kwelikweli na kuandika story nzima ya bwana Simon Msuva, huenda kajiunga na klabu hiyo ya huko Algeria. Kama huyu anaitwa Official Felix anasema Mtanzania Simon Epigod Msuva amejiunga na JSKablyie ya Algeria kwa mkataba wa miaka miwili. Sasa ndivyo ambavyo amejiunga kwa mkataba wa miaka miwili. Mimi naweza nikasema kwamba all the best Simon Msuva kujiunga na klabu hiyo ya huko nchini Ethiopia. Wengi wametamani kujua matamanio yanakuwaje na kwenda kujiunga na timu ya huko na pengine mfumo wake umekaaje. Wengi wamekuwa wameamini kwamba Simon Msuva atakuja kufanya makubwa kweli kweli na kuleta heshima ya hapa Tanzania. Kongole kwako Simon Epigodi Msuva kwa hatua ambayo umefikia na ambapo unaenda kuitumikia klabu hiyo ya huko nchini Algeria kwa makubwa ambayo umeyafanya huko nchini Algeria. Sasa nikwambie kwamba kama mmesikia story kuhusu Simon Msuva kujiunga na Yanga, Simba lakini pia na Azam FC, basi hapo mlifute. Ameshakuja kujiunga na huko Algeria usiku huu, ametangazwa ni rasmi kabisa popote ulipo duniani. Sasa nikwambie kwamba rasmi Simon Msuva ni mali ya huko wana Algeria kujiunga na mkataba wa miaka miwili katika timu hiyo ya Algeria. Naitwa Presenter Richi, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.